Wanawake TV.
Kuhakikisha kwamba tatizo la umeme linakuwa historia. Ndio hayo hayo na watendaji wa TANESCO mmebeba, au mnamwacha mwenyekiti wetu wa chama anabeba peke yake? Kwa sababu ukiona rais anafanya mabadiliko, rais anavunja bodi, maana yake anafika mpaka hatua kusema sasa hii haivumiliki. Swali letu kama chama tunawauliza watendaji wa TANESCO, kweli mnapokaa mlipo, kelele na haya maumivu na kilio na sauti ya Watanzania juu ya umeme, nyinyi mnajisikia fahari? Na kama mnajisikia fahari, mnajiona mnastahili kweli kumwakilisha Dr. Samia? Kwa maana akitazama kwenye upande wa utoaji wa hiyo huduma, nyinyi mnafaa au mnasubiri tena avunje bodi, atengue, ateue? Huku sio kumtendea haki rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama. Ziko sababu zinajulikana, lakini ziko sababu zingine za uzembe tu, za uzembe tu. Unapomwona mtendaji anatoa maelezo yale maji mvua zinazonyesha zote zile hazipiti huku, amekaa ofisini, katuonyeshe kule site, wananchi waone unachokisema ndicho chenyewe. Unapokaa ofisini na kutoa maelezo ofisini, hauko site, unatengeneza picha na mtazamo tofauti. Kwa kweli, pamoja na jitihada ambazo mwenyekiti wetu azichukua, pamoja na maelekezo mazito anayofanya na maamuzi magumu ya kuvunja mpaka bodi, chama kingetaka kuwauliza TANESCO, je, mnaona mnafaa kumwakilisha Dr. Samia? Kama leo hii Watanzania wakipiga kura, sekta yenu, kitengo chenu, taasisi yenu ingepata asilimia ngapi za kutuongezea ushindi CCM? Na sasa wamemwahidi Mheshimiwa Rais ya kwamba Januari kinu cha kwanza kinaanza kufanya kazi. Ni matarajio yetu, ahadi walioitoa kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, hiyo ni ahadi thabiti. Hakuna kulala, hakuna kulipana posho, tunataka umeme.
Wanawake TV.